Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So, yani kimeumana. Kuna mjamaa fulani hivi, yani watu wazima kabisa. Huyo jamaa alifumaniwa na mke wa mtu. Na sasa kibaya zaidi, aliyefumaniwa naye ni mke wa askari, yani mwanajeshi. Na hii sio nchi ya TZ by the way, ni askari wa nchi nyingine. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu mwanajeshi alimkuta mwanamke wake yuko live kabisa na mwanamume mwingine, tena nyumbani kwake, yani nyumbani kwa mwanajeshi. Na baada ya kuwafumania, alichokifanya yeye mtashangaa kabisa. Yani kwanza alichokifanya yeye hakuonyesha kwamba ana hasira wala na hakuwa na taharuki yoyote wala malumbano yoyote. Yeye alichokifanya, aliwaita watu wake wa karibu, nikimaanisha marafiki zake na wanajeshi wenzake, yani maaskari wenzake, na kufanya jambo ambalo sio wengi walitegemea au kutarajia. Yani mjue kwamba huyo mwanamke kafumaniwa nyumbani na mwanaume mwingine, yani nyumbani kwa mwanajeshi hivyo. Sasa alichokifanya huyu mwanajeshi, kwanza alivaa nguo yake aina ya combat, na wala hakutukana mtu wala hakumpiga mtu wala hata hakumuumiza mtu, bali aliagiza keki ili aweze kualisha keki huyo mkewe na mwanaume ambaye alimfumania naye nyumbani kwake, na kuannounce kama amewafungisha ndoa fulani hivi. Yaani kwa kweli nacheka lakini naogopa. Yaani huyo mwanajeshi kualisha hiyo keki ameonyesha kama ni ishara ya mtu na mkewe, maana sikawafumania wanafanya tendo nyumbani kwake. Sasa watu wengi wamecomment wakisema huyo jamaa, yani huyo mwanajeshi amewatesa kisaikolojia, yani wawe na stress, wawe na mawazo, yani kwamba huyu jamaa ana nia gani na sisi jamani, anafikiria nini na ana mpango gani na sisi? Maana kwa kawaida alichokifanya ni tofauti na wanaume wengine, especially kwamba yeye ni mwanajeshi. Kama ambavyo tunafahamu kwa wanajeshi wengine, wanaume wengine wakiwafumania wanawake zao, obviously wanawake wengine wanapigwa, wengine hadi wanapelekwa polisi, wengine kwa bahati mbaya hadi hupoteza maisha. Lakini yeye alichokifanya inaitwa psychological torture, yani unaumizwa kiakili bila, yani unakuwa una stress, yani mawazo yanakuja mpaka basi. So naenda kusoma baadhi ya comments za watu walizoandika baada ya kuona hichi kitendo. Jamani, ni kitendo ambacho kinachekesha lakini unaogopa. So comments hapa zingine zipo kwa Kiingereza, kwa nitasoma kwa Kiingereza nikizitranslate kwa Kiswahili. Mmoja anasema, imagine the guy rejected the cake and said it's okay. Yani hapa inamaanisha kwamba yani kwa mfano ukute mwanaume kakataa hiyo keki alafu kasema niko sawa. Wewe unaanzaje kwanza? Mwingine, this guy was probably cheating as well and was happy when he found out the wife was cheating too. Huyu anasema kwamba huyu mwanaume kafurahi sana kumkuta mwanamke wake ana cheat, maana ni yeye pia, yani yeye pia kwamba na yeye alikuwa ana cheat. Kwa hiyo yeye kafurahi kabisa. Mwingine anasema cake for life, yani keki ya maisha, yani kwamba amewafungisha ndoa kimaisha, yani yeye mwenyewe kawafungisha ndoa jamani. Mwingine, that man will be praying and wishing this was a dream, kwamba huyo mwanaume ndani ya moyoni mwake anaomba sana na anatamani ingekuwa ni ndoto, yani kwamba amke kwenye hiyo ndoto kwamba sio kweli. Mwingine, at all free wedding, hapa anamaanisha ndoa ambayo haina gharama, ndoa ya chap chap, yani wamelishwa keki, wamefungishwa ndoa hapo hapo tena nyumbani kwake. Mwingine amesema the first time I see people eat cake and not happy. Kwa mara ya kwanza naona watu wanakula keki afu hawana furaha yoyote. Maana tunavyojua mtu akiwa anakula keki always anakuwa na furaha usoni, lakini walivyokuwa wanakula hiyo keki, nakwambia hadi huyo dada, yani huyo mke wake alikuwa na sweat huku analia. Yani unakula keki huku una sweat huku unalia. Mwingine akasema of all the things to do you go and sleep with an army's man's wife. Well done. Huyu amesema kwamba yani katika vyote ulivyovifanya umeenda kulala na mke wa mwanajeshi, kweli hauna, yani amempongeza in short.
Mwingine anasema the soldier is a chilled guy. Is that cake not poisoned like this? You'll be faithful and loyal to your partners. Imagine the embarrassment. Anasema kwamba yani huyo mwanajeshi kwanza ana roho nzuri, afu akili yake imetulia, kwa sababu ingekuwa mtu mwingine hiyo keki kwanza si ingekuwa sumu, eh? Kwa hiyo anawasihi watu wawe waaminifu katika mahusiano yao, kwa sababu hii ni aibu, tena ni aibu sana tu. Mwingine, she not supposed they sweat on her wedding day. Yani huyu ni Mnigeria. Ameandika Kinigeria kwamba hatakiwi kusweti kwenye siku yake ya ndoa, kwa sababu hapo anavukula hiyo keki ana sweat jamani. Actually comments zipo nyingi, watu wamereact, maana kwa kweli huyu mwanajeshi amefanya kitu cha ajabu sana, yani mwenyewe nimeshangaa. Anyways, that's all for today. For more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.